Huko chini katika serikali zetu za mitaa kuna watu ambao wana wajibu wa kila siku na hasa maafisa uvuvi, lakini imeonekana tokea kipindi kirefu sana katika njia moja au nyingine wengi wao wamekuwa sio waaminifu, ambao katika njia moja au nyingine wanashiriki katika vitendo hivi vya kusaidia uvuvi haramu. Sasa agizo letu sisi katika kikao hichi chetu cha leo ni kwamba wakurugenzi wote katika halmashauri zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao maeneo yao yanahusisha katika shughuli za uvuvi, katika yale maelekezo tuliyopeana na muda wote kwamba kigezo kimojawapo cha kuwapima wakuu wao wa idara, hasa idara ya uvuvi, wanapaswa wahakikishe kwamba wale maafisa uvuvi yeyote katika eneo lake, jambo hili la utumiaji wa mabomu litapoendelea, afisa uvuvi huyo ina maana kwamba ameshindwa kutimiza wajibu wake katika eneo hilo. Na tunawaagiza wakurugenzi katika maeneo yote kwamba maafisa hao uvuvi wote ambao watakashindwa kutimiza wajibu wao kuanzia leo hii, kwamba tutawatoa katika nafasi zao na taratibu zingine za kisheria zitatumika, kwa sababu itaonekana ni wazi kwamba wao katika njia moja au nyingine wamekwamisha mipango ya serikali ya kupambana na jambo hili. Hata hivyo, tunashukuru wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika halmashauri zetu ambao ni waheshimiwa wakuu wa wilaya. Katika jambo hili tutapenda sana sasa ajenda hii ambayo imejadiliwa leo katika kikao kikubwa, katika ajenda zao za msingi katika vikao vyao sasa watumie ajenda ya kupambana na uvuvi wa kutumia mabomu iwe ni ajenda ya kudumu katika vikao vyao, kwa sababu tunajua wazi kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi ya Rais ambayo mwenye rais mwenye dhamana katika eneo hili atafurahi sana endapo nchi yake akihakikisha kwamba rasilimali zinatunzwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo ni maelekezo haya ya serikali sasa lazima tuyafanyie kazi kuanzia sasa, na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba katika maeneo hayo sasa, hasa eneo la maafisa uvuvi, jambo hili halihitaji muda. Tunaposema baada ya kikao hichi kuanzia kesho wataanza kupimwa wajibu wao na utendaji wao wa kazi.
Kulikuwa na kikao cha mawaziri wizara saba. Ajenda kuu ya kikao cha leo cha mawaziri ilikuwa ni kujadili tatizo kubwa sana la uvuvi haramu wa milipuko ya mabomu. Kama wote mnavyofahamu, nchi yetu inao eneo kubwa sana la bahari, karibu kilomita 1400, lakini kilomita zaidi ya 200 kwenda ndani, kwa hiyo kilomita za mraba karibu tizebanga 332 elfu. Na moja ya rasilimali kubwa tulizonazo kama nchi yetu ni rasilimali bahari, rasilimali ya samaki. Na kwa miaka kadhaa sasa kumekuwa na tatizo kubwa sana la uvuvi haramu ambao umepelekea kwa sehemu kubwa changamoto za kimazingira, lakini changamoto za kiuchumi kwa nchi na kwa jamii zinazotegemea uvuvi. Kwa mkutano wa leo umekuwa ni kutafakari hatua ambazo tumekuwa tunachukua huko nyuma, na kutokana na kuongezeka kwa tatizo hilo, haja ya kuchukua hatua za haraka na za dharura ili kukomesha kabisa tatizo hili ambalo linapelekea kuathiri uchumi wa nchi yetu na ustawi wa watu wetu. Na tumekubaliana kuafikiana mambo kadhaa ya msingi ya kuchukua na hatua kadhaa za msingi za kuchukua za muda mrefu na muda mfupi.
Na wote tunaona katika ukanda wetu sisi ndio tumekuwa vinara kwenye jambo hili. Lakini na kibaya wale ambao wanatumwa kufanya kazi hizi, wengi wao si wale wanaonufaika na jambo hili. Wao wanatumwa tumwa, wanatumiwa tumiwa, lakini wao ndo wanakutana na hatia hii. Hebu tuwafichue wote wale wanaohusika na uvuvi wa aina hiyo ama uhalifu wa aina hiyo. Na tulisema kwenye ngazi ya serikali wasihofie sana kuhusu kipato, kwa sababu wale ambao watafanya kazi hiyo ukiwezesha, tuna motisha ambayo tutaifanya kwa wale watakaofanya hivyo. Ukiwezesha si kwa kubahatisha bahatisha, tukajua red handed, ni kazi ambayo itakuwa imeshafanyika na wale watakao kuwa wamefanya hivyo tutakuwa tumewahifadhi.
Tunalo eneo la kilomita za mraba 3,000 karibia na 500 za matumbawe.
Kwenye mwambao wetu wa bahari hii ya Hindi. Na kwa uvuvi huu wa milipuko unavyoendelea, karibia sasa 40% ya eneo hilo tayari imekwisha haribiwa. Na jambo hili lisipochukuliwa hatua madhubuti, ina maana ndani ya miaka kama 15 20 tunaweza kuwa kufikia mahala ambako eneo lote kabisa hili la mazalia samaki matumbawe yameharibiwa na hatuna tena eneo la samaki kuzaliana kwenye mwambao wa bahari yetu ya Hindi. Mtu akifanya mlipuko leo, uharibifu anaousababisha, marekebisho yake yanatokea kati ya miaka 70 mpaka 100. Nyinyi wote, mimi na nyinyi hatutakuwapo, ili pale mahali palipolipuliwa leo samaki waweze kuzaliana tena pale. Itachukua miaka kati ya 70 mpaka 100. Kwa hivyo ni jambo linaathiri uchumi wa nchi hii, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua samaki hawapatikani tena wa kutosha. Kwa hivyo lishe ya kutosha kwa Tanzania inashuka chini. Lishe inaposhuka watu wanadumaa, watu wakidumaa uwezo wa kujengeka kiakili na wenyewe unakuwa wa chini.